Amenitambulisha, naomba nijitambulishe rasmi. Uliuliza wakati ule wa wawakilishi wa Jukwaa la Wahariri. Mimi jamani ni mwandishi wa habari mkongwe, nimeripoti tangu uchaguzi wa 94 wa jimbo la Kwahani, ndio uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi Tanzania. Alafu uchaguzi wa 95 nimeendesha kipindi cha Kitimoto. Mimi ndio nilioripoti uchaguzi wa Zanzibar na yale matokeo, na sitaki kurudia ilikuwaje. Sasa kwa kifupi, sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, zaidi ya kuwa ni mwandishi wa habari, pia ni mwanasheria. La kwanza, kwa niaba ya Jukwaa la Wahariri, naomba kutoa shukrani za dhati sana kwa mwenyekiti wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutumi wa kutushirikisha media, kutuengage katika mambo makubwa ya kitaifa kama haya. Jamani, vyombo vya habari ni muhimili, ni muhimili usio rasmi ambao unaunganisha mihimili ile rasmi mitatu na wananchi nyinyi wa Tanzania wenzetu. Mkiwa na jambo haliwezi kufika kule juu bila kupitia kwetu sisi waandishi wa habari. Ombi, naomba waandishi wa habari na vyombo vya habari hata vya binafsi tuwezeshwe ili tuweze kutoa elimu ya uraia kwa Watanzania kama alivyosema Mama Samia. La pili, naomba kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Dokta kwa kusema kwamba Watanzania wafundishwe kuhusu katiba. Mimi naongezea, sio tu Watanzania wafundishwe kuhusu katiba, bali hata vyama vya siasa vifundishwe kuhusu katiba, vifundishwe kuhusu siasa, vifundishwe kuhusu mustakabali mzuri wa nchi yetu. Na la tatu la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa upande wa sheria, ibara ya 5 ya katiba imetoa ruhusa kwa kila Mtanzania mwenye miaka 18 kupiga kura, ana uhuru. Lakini ibara ya 21 imetoa ruhusa kwa kila Mtanzania mwenye kuanzia hiyo miaka 18 anaruhusiwa kugombea nafasi yote toka serikali ya mtaa mpaka serikali kuu. Hilo ndio katiba ilivyosema, na hayo ndio lengo la mtunga katiba. Lakini kukatokea mambo fulani hapa katikati, ikapitishwa sheria batili, ikapenyeshwa ndani ya sheria ya uchaguzi kwamba ili Mtanzania aweze kugombea lazima awe mwanachama wa chama cha siasa, lazima adhaminiwe na chama cha siasa. Hili jamani ni kinyume cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa dhamira ya mtunga katiba. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti liingizwe katika mapendekezo ambayo tunataka kuyapeleka, abadilishwe lile sharti la kudhaminiwa na chama cha siasa ili kupata haki ya kugombea liondolewe. Ni kinyume cha katiba na limeingizwa ndani ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ubatili. Mahakama Kuu imeshatangaza na ilikuwa bunge libadilishe, sijui kwa nini mpaka sasa halijabadilisha. Kwa hiyo naomba sasa, ili uchaguzi wa 2025 uwe mzuri na wenye haki, na Mheshimiwa Mama Samia ameshaonyesha nia ya dhati ya kuiletea haki Tanzania, ifike mahali sasa kila Mtanzania mwenye nia ya kugombea aruhusiwe kugombea kwa niaba ya mtunga katiba, ili wote tuwe tuna ruhusa ya kugombea. Sio kuna viongozi wazuri wanashindwa kugombea kwa sababu ndani ya vyama vya siasa wanaonekana hawa sio wenzao. Asante sana.
Asante, asante.